Mwaka huu vilevile, kwa sababu wakulima wa ngano, wakulima wa bale, tukifika mahali ya kuvuna Kiswahili inakuwa mingi. So niliamurisha wale millers na nikawaambia millers, kabla hatujaongea vile mtaagiza ngano kutoka mahali popote, lazima kwanza mnunue ngano ya wakulima. Na nimemwambia hawa, leseni ya kupatiwa ile utaagiza kutoka sehemu ingine ni ile receipt umelipa wakulima wa Kenya kwa kununua mazao yao. So hiyo ndio mpango tuko naye, na tunataka tuhakikishe hiyo kazi itimie kabla hatujatoa leseni yoyote ya kuagiza ngano bale kutoka dunia ingine, mpaka tuwe tumenunua bale na ngano ya wakulima wetu wa Kenya na imeisha. Hapo ndio tutaanza kuagiza kutoka sehemu ingine. Saa hizi tunavuna mahindi na chakula zingine pia. Tumepitisha jana juzi katika baraza la mawaziri, na tumesema ya kwamba tutanunua kama serikali magunia ya mahindi, na tunanunua na shilingi 4,000 katika dunia ile ingine yote. Lakini tumesema private sector, wale watu wananunua mahindi, nyinyi msipatiane mahindi yenu hivi hivi, tafuteni bei mzuri. Hii mimi nanunua ni ya kupatia watu wale wako na njaa mahali fulani fulani fulani. Our millers, nyinyi panganeni na hao watu walipe nyinyi pesa mzuri. Walipe nyinyi pesa mzuri. Nyinyi mnanielewa? Mkipatiana mahindi yenu bei ya chini, shauri yenu, lakini panga tutawasaidia. Lakini ile nimesema siwezi kukubali mahindi irudi chini ya shilingi 4,000. Ikitaka kurudi chini ya hapo, mimi nitaongeza pesa ninunue zile ambayo imebaki. Lakini mimi najua millers, hata mimi unajua, hata mimi nimeuza yangu na nimeuza 4600. So kama unahitaji mawazo ya vile ya kupanga panga, utaniona kando. Kuhakikisha kwamba tunasaidia mkulima azalishe chakula iwe nyingi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, tuache kuagiza chakula kutoka sehemu zingine, hasa ile inatoka nje ya Kenya. Na ndio sababu mwaka huu nilisema hatua yetu ya kwanza ni kupunguza mambo ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, ndio wakulima wapate njia ya kupanua kuzalisha chakula katika Kenya. Nyinyi mnajua sisi wote tulikuwa hapa mwaka uliopita tulinunua fertilizer 6,000, 7,000. Mwaka huu nilisema ikuje 3500, nimeweka pesa ya serikali kupunguza. Nimepunguza tena. Sasa mtanunua hapo Januari 2,500. Na nimesema ianze saa hizi. Saa hizi ukienda pale Cereals Board utapata 2500. Ni ile ile tu ilikuwa 7,000. Lakini nimepunguza, nimeweka pesa ya serikali na nimeweka mpango sawa sawa. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Narok kwa sababu Narok nafikiri ni county namba 6 Kenya kwa matumizi ya fertilizer ama mbolea. Mumetumia magunia 170,000 awamu hii. Na mimi nimewapangia mwaka ujao tutaongeza magunia ambayo itakuja Narok mpaka 300,000. Nyinyi mjipange. Na mkihitaji kuzidi hapo, mimi nitapanga. Kwa sababu tunataka ninyi kama wakulima mupate usaidizi wa serikali, ndio tuwasukume muweze kuzalisha chakula zaidi, ndio tupunguze gharama ya maisha Kenya kwa kupunguza gharama ya chakula.